Wakati wengi wanalia na matokeo mabaya kwenye matangazo yao ya Facebook pamoja na Instagram, yani wakati wewe unasema matangazo ya Facebook na Instagram hayakupi matokeo mazuri, at the same time kuna mtu ambaye muda huo anafurahia matokeo mazuri ambayo anayapata kutoka kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Ana enjoy the way ambavyo matangazo yake yanampa kile kitu ambacho anakuwa anakihitaji kupitia hiyo biashara ambayo anaifanya kwenye hizi platform. Sasa unaweza kuwa unajiuliza wewe unakosea wapi lakini yeye anafaulu wapi, au yeye ana kitu gani cha special ambacho wewe huna, au anafanya vitu gani kwenye matangazo ambavyo wewe huvifanyi, na ndio maana unapata matokeo mabaya lakini yeye aendelea kupata matokeo mazuri licha kwamba wote mnatumia hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Sasa kwenye episode ya siku ya leo nataka nizungumzie kwa nini wafanyabiashara wengi wanafeli na matangazo ya Facebook pamoja na Instagram. Najua tumezungumzia vitu vingi sana ambavyo vinakufelisha, vitu vingi ambavyo unatakiwa kuvifanya ili kupata matokeo mazuri, lakini leo nataka nizungumzie exactly wewe ni sehemu gani ambayo umekwama unashindwa kupata matokeo mazuri, sehemu ambayo pia wengine wamejiweka vizuri na wanaendelea kupata matokeo ambayo yako bora zaidi katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Kwa hiyo fuatana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii episode na utakuwa umepata kitu kikubwa sana ambacho kitaenda kubadilisha biashara yako kuanzia siku ya leo na siku ambazo zitakuja. Na I hope utakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuja kunirudishia feedback kwamba Tanzania ulichokizungumza kinafanya kazi na nimefanya implementation na matokeo nayaona. Hakikisha kama una pen chini, chukua, anza kunoti hizi nondo and then utaweza kubadilisha biashara yako katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Kitu cha kwanza ambacho kinapelekea wafanyabiashara wengi sana wanashindwa na matangazo haya Facebook pamoja na Instagram, hawana strategy ambayo inaeleweka. Yani wanafanya fanya tu hivyo, yani wanafanya fanya tu ili mradi naye amefanya matangazo, lakini hawako na ule mpango mkakati ambao unawawezesha kuweza kufanya biashara zao vizuri. Nikizungumzia mpango mkakati wa kufanya biashara kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, nazungumzia kuwa na system mbalimbali ambazo zinakuwezesha kuweza kupata matokeo ambayo ni mazuri. Lazima uwe na system nzuri ambazo zinakuwezesha kuweza kupata wateja ambao ni quality. Ni lazima uwe na system nzuri ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuuza hizo bidhaa zako. Lazima uwe na system nzuri ambazo zitakusupport kwenye kitu ambacho unakifanya. Sasa watu wengi yani wanakurupuka tu, akishapata shilingi ngapi anataka aweke kwenye matangazo, yani hajajipanga kivyovyote, account ipo ipo, hajui kufanya matangazo yenyewe, lakini anaona tu ni bora aendelee kufanya kwa sababu kuna wengine wanafanya pia wanapata matokeo. Yani hana mpango mkakati, na hiki ni kitu cha kwanza ambacho kinafirisha watu wengi sana, kwa sababu bila mpango mkakati wa biashara yako kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram ni kama yani unachezea pesa zako tu ambazo ungeweza pengine kuzifanyia vitu vingine na zikakupa matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza, watu wanafanya fanya tu matangazo, hawako na ule mpango ambao unawasaidia. Lakini pia kitu cha pili ambacho kinafanya watu wengi sana wanashindwa kufanya vizuri katika haya matangazo ya Facebook pamoja na Instagram ni matumizi ya Boost badala ya kutumia Facebook Ads Manager. Nimezungumzia sana kwamba Boost haiwezi kukupa matokeo yoyote, badala yake Boost itaendelea tu kukufanya uendelee kuona kwamba Instagram na Facebook ni sehemu ambayo hauwezi ukapata matokeo. Lakini kama ukiamua kujifunza vizuri, kuanza kutumia Facebook Ads Manager, utakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kufanya matangazo yako ambayo yatakuwa ni bora, matangazo ambayo yatakupa matokeo mazuri sana kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Na at the end of the day, utakuwa na nafasi nzuri pia ya kuweza kuwa miongoni mwa watu ambao wananufaika na hizi platforms za Instagram na Facebook kama wengine ambavyo wanakuwa wanapata. Kwa hiyo Boost haiwezi kupeleka popote. Jifunze kuanzia leo matumizi sahihi ya Facebook Ads Manager na utakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kufanya matangazo vizuri. Kitu kingine ambacho kinafairisha wafanyabiashara wengi katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram ni kudharau saikolojia ya mteja. Watu wapo hapo tu wanatengeneza kitu ambacho hakishawishi, hakina mvuto, hakigusi hisia, yani kipo kipo tu. Ni kwamba unajua okay, nina product, yes, naipeleka product sokoni. Sokoni nako kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kuvifanya. Na miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya ni kuelewa saikolojia ya mteja. Nikizungumzia saikolojia ya mteja, nazungumzia the way ambavyo unaweza ukatengeneza connection nzuri kati ya wewe na mteja wako, product yako na mteja wako. The way ambavyo utafanikiwa kukaa kwenye mindset ya mteja wako, ndivyo hivyo utakavyokuwa na njia rahisi sana ya kuweza kuuza bidhaa zako bila changamoto yoyote. Kwa mfano, ukielewa namna nzuri ya kuweza kuframe offer za kisaikolojia, utakuwa na nafasi nzuri sana ya kufanya vizuri. Ukiwa na nafasi nzuri ya kufanya vizuri kupitia hiyo saikolojia ya mteja, ndio hivyo, hata ukilani matangazo yako itakuwa ni rahisi kuweza kupata wateja, hata ukifanyaje itakuwa ni rahisi kuweza kupata kitu ambacho kitakuwezesha wewe kuweza kupata matokeo mazuri kwenye matangazo ya Facebook pamoja na Instagram. Kwa hiyo kwa namna yote ile, hakikisha unajifunza saikolojia ya mteja. Hii ni kitu ambayo itakupa matokeo mazuri sana, kwa sababu utakuwa na nafasi ya kuweza kuconnect direct na mteja wako, nafasi ya kuweza kuconnect direct na mteja wako na kuweza kufanya vitu vizuri zaidi. Lakini pia kitu kingine ambacho kinawafaidisha wafanyabiashara wengi katika hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, wana focus na metrics ambazo hazina umuhimu sana, na zile zenye muhimu sana wanaachana nazo. Kwa mfano, mtu ana focus zaidi na masuala ya link clicks, mtu ana focus zaidi na kupata followers, mtu ana focus zaidi na kupata zile impression za bei ya chini. Anasahau kwamba kuna kitu ambacho anatakiwa ukipime ili uweze kupata matokeo mazuri, na hicho kitu ni ile return ambayo inarudi kwenye biashara ambayo unaifanya. Ndio hizo CPC, CPM inaweza ikawa ni zile metrics ambazo zitakuonyesha kwamba tangazo lako linaenda vipi, lakini kitu ambacho unatakiwa kufocus nacho ni ile return ambayo unaipata kutoka kwenye matangazo. Enough. Hakuna kitu kingine ambacho unatakiwa kufocus nacho, kwa sababu unaweza ukapata CPC ya chini, CPM ya chini, lakini zikashindwa kukusaidia kwenye biashara yako ambayo unaifanya, kwa sababu hazitokupa pesa hizo. Hizo zitakupa tangazo linalofanya vizuri, lakini ili upate matokeo mazuri ni lazima upate return nzuri kutoka kwenye kile ambacho unakiwekeza. Kwa hiyo hakikisha una focus na metrics ambazo zinakupa kile kilicho bora na sio metrics ambazo hazina umuhimu mzuri. Na kitu cha mwisho ambacho of course ndio inawezekana ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawafelisha wateja wengi, wafanyabiashara wengi sana kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, basi ni kutokuwa na ofa nzuri sana kwenye matangazo yetu. The more utakuwa na ofa ambayo iko bora, unaweza ukakosea targeting, unaweza ukakosea vitu vingi sana, lakini even kama ofa yako iko vizuri, hakuna mtu ambaye atashindwa kununua product yako, kwa sababu watu wananunua ofa ambayo umeweza kuiweka, watu wananunua kile ambacho unakitangaza vizuri katika namna nzuri. Kwa hiyo the way ambavyo utakavyo ipackage offer yako, utakavyo ipackage service ama product yako, ndivyo hivyo itakavyokuwa na urahisi ama ugumu kwa wateja kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kununua, na mwisho wa siku ukapata matokeo mazuri kwenye matangazo yako ya Facebook pamoja na Instagram. Na hii ndio lengo kuu la hii podcast, kuhakikisha kwamba unapata knowledge ambayo itaenda kukusaidia kubadilisha biashara yako kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. So kama una ndugu, jamaa au rafiki ambaye unahisi hii podcast inaweza kuwa na msaada mkubwa kwake, tafadhali hakikisha una share naye, lakini pia usisahau kuniachia comment yako hapo katika upande wa comment, kitu gani ambacho umejifunza na kipi ambacho unawishi kujifunza kutoka kwenye hizi episode za podcast hii. Mimi naitwa Joram Tanzania.